Bana, baada ya shughuli kwenye upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara, hatimaye Yanga hapo kesho wanarejea kwenye upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo tunafahamu wanashuka dimbani kuvaana na vijana wa Tabora United ambao wamekuwa na uhatari kwelikweli wanapocheza kwenye kiwanja cha nyumbani. Sasa hapa ninayo orodha ya wachezaji kwa upande wa klabu ya Yanga watakaokosekana kulingana na taarifa ambayo imeweza kutolewa, na kama ambavyo tunafahamu kunakuwa na mambo mengi yanayowafanya wachezaji wakosekana. Masuala ya kiufundi kwa upande wa mwalimu, upande wa wachezaji kuwa na majeraha. Kwa hiyo hii hapa ndio orodha rasmi ambayo ninakwenda kukutajia hapa, lakini nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicha Rito, karibu tuweze kuangazia hapa wachezaji ambao watakosekana kuelekea kwenye mchezo huo. Golikipa Abdultwalib Msheri, taarifa ambayo kutoka ndani ya klabu ya Yanga ni kwamba atakosekana kuelekea kwenye mchezo huo. Hii yote ni kutokana na masuala ya kiufundi kwa kile ambacho mwalimu anakuwa anakihitaji. Hivyo kwa upande wa golikipa Abdultwalib Msheri imekuwa ni ngumu kuweza kuhusika ndani ya kikosi. Lakini pia Jos Lomalisa Mutambala, taarifa kutoka ndani ya klabu ya Yanga ni kwamba bado hajawa fiti kwa 100%. Hivyo taarifa ya awali ni kwamba mchezaji huyo atakosekana kuelekea kwenye mechi hiyo dhidi ya Tabora United. Waziri wa kumwaga maji ndani ya kikosi cha Yanga. Tunafahamu shughuli yake, tunafahamu kazi yake, tunafahamu utulivu wake, lakini bado hajawa fiti kwa 100%. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye atakosekana ni Gift Freddy. Bwana Gift Freddy, mambo ni magumu kweli kweli ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Bado amekuwa si mchezaji wa kutumainiwa kutokana na kile ambacho wanayanga wanakuwa wanakihitaji zaidi, hivyo bado anaendelea kukosekana. Lakini pia Jonas Gerard Mkude, tangu amejiunga ndani ya kikosi hicho cha Yanga, bado amekuwa si mchezaji wa kutumainiwa kwamba labda anapewa nafasi ya kuanza kikosini. Hii yote ni kutokana na kile ambacho mwalimu anakuwa anakihitaji, hivyo atakosekana. Lakini pia mchezaji mwingine ni Zawadi Mauya. Zawadi Mauya tunafahamu pia ni muda mrefu kuweza kumuona ndani ya kikosi, hivyo taarifa ni kwamba naye pia atakosekana kuelekea kwenye mechi hiyo. Lakini kwa upande wa Khalid Aucho, mechi yake ya pili kwenye upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara ni ya hapo kesho. Ya maana kwamba kutokana na kufungiwa michezo mitatu, mchezo uliopita alikosekana na huu ni mchezo mwingine ambao anakosekana tena. Kwa hiyo Khalid Aucho ni wakati mwingine naye pia anakosekana kuelekea kwenye mechi hapo kesho kutokana na kufungiwa michezo mitatu. Lakini pia Crispin Ngushi naye atakosekana kuelekea kwenye mechi hiyo. Hii ni taarifa ambayo imetoka ndani ya kikosi hicho kutokana na kile ambacho mwalimu anakuwa anakihitaji. Wakati huo Dennis Nkane naye pia atakosekana kuelekea kwenye mchezo huo kulingana na kile ambacho mwalimu anakuwa anakihitaji zaidi. Kwa hiyo unaona namna ambavyo mambo yalivyo mpaka sasa hivi kwa upande wa klabu ya Yanga, lakini pia ni 50% kwa 50% kwa upande wa bwana mdogo Clement Mzize kuweza kuhusika kuelekea kwenye mechi hiyo. Hiyo ndio orodha rasmi kwa upande wa klabu ya Yanga juu ya wachezaji ambao watakosekana kuelekea kwenye mechi hiyo.